Tumefanikiwa kupata ushindi mkubwa, mpira mnene na kurejea katika kilele cha msimamo wa ligi kuu ya NBC. Na leo kila jambo letu limekwenda vizuri. Limekwenda vizuri kwa maana ya tumepata ushindi, lakini yale yote ambayo tulihitaji katika mchezo huu yote yametokea, kwa maana ya kwamba tulihitaji kumuona Chasambi anafunga hii leo. Tulihitaji Chasambi afunge ili kumrejeshia confidence yake, lakini tulihitaji Chasambi afunge ili kuwakatakata vilimi wale wote ambao walitaka kwa namna moja ama nyingine kunufaika na changamoto ya Chasambi. Mara baada ya Chasambi kujifunga goli pale Babati, wapo watu ambao wakataka kunufaika na changamoto ile, wakataka kujifanya wanampenda sana, lakini lengo lao kubwa lilikuwa ni kutaka kutengeneza mgogoro baina ya Chasambi na mashabiki wa Simba, baina ya Chasambi na Simba Sports. Lakini tukawashtukia na goli lake leo limekwenda kuwakata ngebe wale wote ambao walitaka kunufaika na changamoto ile. Kila kitu kimeishia hapo, na sasa tunaanza upya maisha ya Chasambi na Simba Sports Club. Waliandaa vitu vingi kwa ajili ya kumdhihaki Chasambi, waliandaa keki, lakini jana wakaisahau keki yao. Meja Isamuyo yule ambaye ameenda na keki akazimia, akashindwa kuitoa keki na shughuli yao ikaishia hapo. Waliandaa bakuli la kumchangia Chasambi, lakini vile vile wameshindwa. Yule ambaye anashikilia mfuko wa fedha amezimia tangu jana, hajaamka mpaka hii leo, wameshindwa kufanya. Kwa hiyo kila kitu ambacho walipanga kwa ajili ya kumdhihaki Chasambi kimegonga mwamba. Na waonea huruma wale ambao walichapisha jezi zao jina la Chasambi, sijui watazivalia wapi sasa. Ukisikia ubaya ubwela into Rivers, ndio hii sasa.
Ubaya ubwela Una maana gani sasa?
Into Rivers. Umewarudia.
Ah, umerudia wenyewe.
Semaji, Elie Mpanzu leo amefunga goli lake la kwanza.
Ni jambo jingine la kufurahia. Tulihitaji kuona kumuona Mpanzu anafunga kileo. Tangu Mpanzu amekuja ameshafanya kazi kubwa sana. Ameshafanya asisti, kwa maana ameshatoa asisti, ameshacheza mpira mkubwa sana. Kitu pekee ambacho kilikuwa kimebaki kwa Mpanzu na kitu pekee ambacho tulikuwa tunamdai Mpanzu lilikuwa ni goli lake. Kwa hiyo kufunga goli lake kileo maana yake ni kwamba amemaliza kiu yetu wana Simba. Hakuna asiyekuwa na macho akaona ya kwamba Mpanzu ni mchezaji mzuri, lakini kitu pekee tu ambacho kilibaki yeye kufanya ni kufunga, na amefunga leo. Wana Simba tunayo furaha.